Hebu fungua maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza au kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 18. Lakini wewe unayeandika, andika pia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa kwanza na wa 6. Mwishoni pale tutasoma habari hizo hizo. Leo tunajikita kwenye vitabu tu vya Samueli. Tutasoma tena 10:1 mpaka 7. Kuna watu wamefika Samueli wa kwanza. Tuanze sura ile ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, tumefika wote? Amina. Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, mstari wa 9 inasema, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, ewe Bwana majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, na wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, walakini wembe hautamfikia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimzania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Simzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako uliomomba. Mstari wa 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Fungua ile 9, tusome mistari tu michache hapo, alafu tuende kwenye neno la Bwana kwa ufupi. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza na wa 6. Tasoma tu hii story na inajulikana. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hawakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi milima milima ya Efraimu, akapita na katika nchi ya Shalisha, lakini hawakuona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita katika nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Hapo walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mjakazi mtumishi aliyefuatana naye, Haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Mstari wa 6, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Bwana asifiwe sana. Mstari mwingine ambao nimeusema ni ile Samueli wa kwanza sura ya 10. Nimesoma mstari michache pale. Nafikiri story inajulikana. Kichwa cha ujumbe cha leo kwenye somo la leo kinasema, unachokitafuta kipo katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nitoe ufafanuzi alafu nitaenda kusema kwa ufupi sana. Kama utadaka daka, kama itakupita hivyo, maana Yesu alipita kando kando ya watu, kuna watu walidaka wakapokea muujiza, kuna watu hawakudaka ikatoka. Sasa na mchana wa leo ni kuchagua udake ukutane na muujiza, ama usikilize ipite. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza madhabahu, tunakuwa tunazungumza vitu vitatu vya msingi kwenye madhabahu. Tunapokuwa tunaizungumza madhabahu yoyote duniani, hata kule mbinguni, ina vitu vitatu vya madhabahu. Kitu cha kwanza ilicho nacho hiyo madhabahu ni Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana. Madhabahu yoyote ni lazima iwe na Mungu wa hiyo madhabahu. Ukienda kule nje, ukienda kwa waganga wa kienyeji, ukaenda kwa wapiga ramli, lazima watakutambulisha Mungu wao. Watakueleza habari za huyo Mungu. Lakini pia ukija hapa kanisani ama ukaamua kuingia katika ufalme wa Mungu, haijalishi uko kanisa gani ama uko mahali gani, ili mradi ukatangaza kwamba mimi ni mwana wa Mungu na nimeamua kuanzisha safari ya kwenda kule juu, ni lazima utambue Mungu wa hiyo madhabahu anayekupeleka kule juu. Bila kutambua hicho kitu ni sawa na mtu aliyeanzisha safari halafu hajui anaelekea wapi. Ni sawa na mtu aliamua kwenda stendi halafu hajui uelekeo wake ni wapi. Tunapokuwa tumeokoka, tunakuwa tumekata tiketi ya kwenda mbinguni, na hiyo tiketi ili tufikishe, jahazi la kutufikisha kule ni madhabahu ya Bwana aliye hai. Kwa hiyo tukiwa mahali hapa, maana yake tuko mahali ambapo kila mmoja wetu ana uhakika na safari anayoiendea. Maana yake ni kwamba yuko kwenye jahazi ambalo safari yake hata kama itakuwa na vituo vingi, mimi na wewe tumechagua kutokushuka kwenye hivyo vituo mpaka tufike kituo cha mwisho ambacho ni cha mbinguni. Kama jirani yako amechagua kushuka njiani, mtazame, mpe pole. Kwa sababu tulioko kwenye madhabahu tumechagua kukaa kwenye jahazi. Mawimbi yakitupiga tutang'ang'ana na jahazi. Mawimbi yakitusukasuka tutaendelea kubaki kwenye jahazi. Mawimbi yakitusukuma tutaendelea kubaki na jahazi. Ili mradi tunaiona ng'ambo, ni lazima tufike ng'ambo, maana tuliye naye yeye ni Bwana na mtuliza mawimbi. Kuna watu hawajanielewa.
Ndio maana nikaanza na tafasiri ya madhabahu. Ni lazima uelewe madhabahu ni kitu gani, ili unapokuja hapa usije kama unakuja kununua mboga kule bucha. Tukija hapa tunakuja kwenye mahali ambapo uhakika wa kila siku upo. Haleluya! Jambo la pili lililopo kwenye madhabahu ni kuhani. Hakuna madhabahu isiyokuwa na kuhani. Ukikuta madhabahu haina kuhani, imeisha hiyo. Bwana asifiwe sana. Nisikilize, yani sitarudi nilikotoka na muda mchache. Kila madhabahu ni lazima iwe na kuhani. Kuhani manake ni nini? Kuhani ni yule ambaye anasimama kwa niaba ya Mungu. Mungu leo kwenye ibada ya Jumapili anapotazama Mwanza, akatazama Pasiansi, akiichungulia madhabahu yake, anamwona kuhani Sentozi yupo anafukiza uvumba. Haijalishi yuko mbali, lakini mbingu zinamwona anafukiza uvumba kama kuhani wa Bwana. Kama umekuja unatarajia kuona Sentozi, tukupe pole, muone mwenye madhabahu ambaye amepakwa na Bwana. Kuna watu nawapa pole, eti bila Sentozi sisali. Wewe hujui, pole. Sentozi akiacha anamwacha kuhani Sentozi mwingine hapa. O, wewe unayesema hayupo, shauri yako. Ndio maana leo tumeabudu na uwepo upo, maana kuhani yuko zamu. Haleluya! Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri mchana wa leo. Ninasema kwamba tukija mahali hapa, haijalishi tutakutana na nani, tutakutana na kitu gani, kinini kitasemwa, ili mradi tumekuja madhabahuni pa Bwana, mahali ambapo Mungu na kuhani wanapatikana, kila jambo litakuwa sawa sawa, kwa sababu tunaye Mungu tunayemtafuta na anapatikana kwa wale wanaoiamini madhabahu. Ndio maana nikasema mchana wa leo unachokitafuta utakipata madhabahuni, madhabahuni ambapo kuhani anaketi, madhabahuni ambapo Mungu anakaa, madhabahuni ambapo matamko yanatoka, mambo yanatangazwa. Nikwambie vizuri, hujaelewa kuwa kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yakobo, alikuwa amelala mahali akapitiwa ka usingizi. Alipopitiwa usingizi, mara kaota kama ndoto, malaika wanapanda na kushuka. Ndipo akagundua mahali nilipo yupo Mungu aliye hai. Akakomaa na huyo Mungu aliye hai, akawaona malaika wanapanda na kushuka. Alafu akamkamata mmoja, akamng'ang'ania, akamwambia, wewe mzee, sitaondoka mpaka ubadilishe jina langu. Na mimi asubuhi ya leo nimekuja kukutangazia kwenye hii madhabahu yuko Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, yuko Mungu anaweza kubadilisha title yako, yuko Mungu anaweza kupindua, yuko Mungu anaweza kutengeneza yasiyotengenezwa. Haleluya! Nisikilize vizuri. Hatujaja hapa ili tumwone Lydia anasifu. Hatujaja hapa ili nimwone rafiki yangu Jose ananikumba. Na Mungu wa Sentozi watukuzwe ndani ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri. Ujumbe wangu unasema unachokitafuta utakipata madhabahuni. Na mchana wa leo nataka nikwambie, tumesoma habari za mtu mmoja anaitwa Sauli, na sio Sauli peke yake, na baba yake Kishi, na sio wao tu peke yao, na mtumwa wao. Walipoteza punda. Walipopoteza punda, wakaanza kutafuta, wakaanza kusaka, wakaenda Ilemela hawakuona punda, wakaenda Misungwi Punda. Wakaenda Usagara, hakuna punda. Wakaenda si Morogoro, hakuna punda. Wengine wakavuka ng'ambo kwenda Ulaya, punda hawakuonekana. Ndipo wakaamua, yule mtumishi akamwambia, ninalo jambo nikwambie mchana wa leo, kabla hatujachoka na kurudi nyumbani, twende kwa mtu wa Mungu kuhani, analo la kutwambia. Na mimi mchana wa leo nataka nikutangazie, hata kama umetafuta Marekani haujapata, umeenda Misungwi haijawezekana, umeenda kwa manabii haijawezekana, umeenda kwa mitume haijawezekana, unachokitafuta wala hujakipata. Mchana wa leo kwenye kuhani, mtu wa Mungu mahali hapa analo jawabu la unachokitafuta. Unachotakiwa ni kuungamanisha maisha yako na madhabahu hii. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa vizuri? Nisikilize vizuri mchana wa leo. Yawezekana huko ulikotoka umetangaziwa mambo ambayo yamekufanya ukainama. Yawezekana huko ulikotoka wamekuita majina ambayo hayana tafasiri. Ulichokitafuta jana kimekuumiza hukukipata. Leo ninalo tangazo la madhabahu hii ya kwamba unachokitafuta kinapatikana madhabahuni. Mama unayetafuta mtoto yuko madhabahuni. Ana alienda madhabahuni akachomoka na Samueli. Oh yeah. Leo nataka uchomoke na Samueli wako. Leo nataka utembee na upako wa Samueli. Leo nataka utembee na ngurumo za Samueli. Leo nataka utembee na utisho wa Samueli, kwa sababu anasema ukikutana na madhabahu unageuzwa na kuwa mtu mwingine, kwa sababu ulikuja madhabahuni ukionekana wa kawaida, madhabahu inakuchonga, unakuwa mtu mwingine. Utaenda ukitabiri juu ya ndoa yako, utaenda ukitabiri juu ya kesho yako, haijalishi kimetoka kitu gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawajaelewa unachosema. Nimekwambia nahubiri muda mfupi. Kwa hiyo usipodaka hivyo ndio mimi nitamaliza afu mimi nitaondoka. Sema mwenye madhabahu yupo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize vizuri. Mchana wa leo. Mchana wa leo iko neema ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mteule mmoja. Iko mamlaka ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mtumishi mmoja. Iko neema ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mwimbaji. Kuna watu wamehangaika, wako hapa mchana wa leo, wanatafuta kibali juu ya vipawa vyao. Wamekwenda huku na huku, wametangaziwa kibali hakikuonekana. Wamekwenda huku na kule, wakafanya hivi na hivi, haikuwa. Nikwambie mchana wa leo, aliye na kibali chako ni Mungu wa madhabahu, ni Mungu tunayemtangaza, ni Mungu tunayemsema. Wewe unachotakiwa kufanya ni kutokupita pembeni ya madhabahu, ni kushikamana na madhabahu, ni kuikumbatia madhabahu. Ukiikumbatia madhabahu, madhabahu na yenyewe itakukumbatia. Maana ilipomkumbatia Yakobo, badala ya kuitwa muuaji, alienda akafanikiwa. Madhabahu ikikumbatia mama, badala ya kuitwa tasa, ataitwa mama anayenyonyesha. Madhabahu ikikumbatia mtu, badala ya kuitwa aliyekataliwa, madhabahu itampa kukubaliwa na Bwana, kwa sababu madhabahu ni yenye nguvu ya kutoa matamko, ni yenye nguvu ya kubadilisha njia, ni yenye nguvu ya kubadilisha uelekeo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hana alilia akiwa anakula na kunywa kwa Elikana. Sio huyu Elikana Peter, mnielewe vizuri. Yule mwenyekiti wa vijana yule, sio huyo.
Bwana asifiwe sana. Hana alikula kila kitu kwa mume wake anaitwa Elkana. Tena Biblia inasema, nisikilize vizuri, alipendelewa. Haleluya. Nisikilize hapo rafiki yangu, utanielewa. Hana alipendelewa na mume wake akapewa vingi kuliko vile vitu vingine alivyopewa yule mwanamke anaitwa Penina. Nikwambie jioni leo napoenda kusema na wewe, upendeleo nje ya madhabahu hauna maana. Upendeleo nje ya uwepo wa Bwana haina maana. Hata kama watakupendelea bado huzuni haitaondoka. Hata kama watakuweka mbele kwenye viti vya wachungaji bado machozi hayatafutika. Hata kama watakununulia soda na soda na soda na juisi na juisi ukala miaka yote, upendeleo wa dunia hauna maana. Ni heri kupendelewa na Bwana, maana tukipendelewa na Bwana kila mtu atatuona katika Bwana, hatatuona katika vitu, atamwona Mungu aliyetupendelea. Ndiyo maana mtu mmoja anaitwa Esther, bila upendeleo wa nyumba ya mfalme, akiwa amepaka tu kapoda ka 200, alionekana kwa mfalme Ahasuero na akawa malikia. Nikwambie, ukiwa kwa Bwana, haijalishi unavaa nguo kaukani kuvaa, kwa Bwana upendeleo ukija, yeye anaweka mambo sawa sawa, yeye anaweka vitu buru buru, yeye anatengeneza visivyotengenezeka. Kwa hiyo ukimwona jirani anakutazama kama jana, mwambie time inakuja. Upendeleo ukisha kuja, tutapishana kwenye makorido, wewe unatoka na mimi ninaingia. Majira ya Bwana yakija, tutapishana pale mlangoni, wewe unatoka na mimi naingia, kwa sababu upendeleo wa Bwana uko pamoja na mimi. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize vizuri ninapokwenda kumalizia, ni vizuri ukaelewa majira na nyakati. Maana Biblia inasema wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, yeye atakuja kwao kama Bwana. Tuweke vitu vingine pembeni, tuweke punda pembeni, tumtazame Bwana. Shida iliyopo, watu wanakuja madhabahuni wakiwa wameweka punda mfukoni. Wanakuja hapa kanisani wana punda mfukoni. Punda hajawaona lakini anao mfukoni. Kichwa kinasema wamepotea. Sa Mungu anataka ukija madhabahuni, futa kitu kinaitwa punda mfukoni. Kwa sababu iko hivi ninavyoenda kumalizia. Tunapokuja kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu inakuwa ina agenda. Na agenda ilionayo sio habari za punda. Sauli alipokwenda kwa mtu anaitwa Samueli, akwenda na punda. Alikwenda akisema tusaidie kuona. Sasa unaposema tusaidie kuona, madhabahu haianzi na punda, inaanza kukuona wewe jinsi utakavyokuwa mtu mwingine. Kabla madhabahu haijaona utasa, inaanza kumwona mtu aliyeinuliwa katika nyimbo za shukrani mbele za Bwana. Kabla madhabahu haijaanza kuona machozi yako, inamwona mtu anayeshangilia katika Bwana, kwa sababu anayo neema ya kuyashangilia yajayo. Kabla madhabahu haijaona hicho kinachokufunga, Mungu anaanza kukuonyesha wale punda 100 watakaoongezeka kabla ya hao. Madhabahu ilimwona Yakobo kabla yeye hajawasilisha hitaji lake. Ndio maana madhabahu ikagundua huyu Yakobo tusipombadilisha hawezi kushinda. Sasa unakuja na punda, ukipewa punda then kuna watu wamepewa punda hapa na wamekuwa mwiba. Kuna watu wamepewa watoto, imekuwa ni kunyonyesha Monday to Sunday. Hawezi hata kumshukuru Mungu. Punda sasa amepatikana. Kuna watu wamepata walichokuwa wanavitafuta, matokeo yake imekuwa shida. Bila mimi unajua inakwenda. Wewe ni nani? Who are you? Mungu hataki hiyo.
Anataka kabla punda haujawakamata unaanza kutabiri. Unawaambia watu majira ya Bwana kuwaburudisha ni sasa, majira ya wokovu, majira ya neema ni sasa. Alafu baada ya kutangaza, Bwana anakuvika kofia ya kuwa mwana wa Mungu na punda unawamiliki. Tunamiliki punda na tunamiliki vya mbinguni, tunamiliki maziwa ya mbinguni na duniani tunamiliki pia, kwa sababu ndicho madhabahu inachotaka. Wapende wasipende, ndivyo ilivyo. Na madhabahu mchana wa leo ndicho ulichonituma niseme. Watu wasione punda kwako, watu waone nabii anakuja mbele yao. Watu wasione mtoto, watu waone kicheko cha Sara anayesema, Bwana uliyenishindia kwa Penina, ninakutukuza kwa sababu unaweza ukamnyanyua hata Mwalimu Mese kutoka kwenye hili akaenda mahali hapa. Hicho ndio madhabahu inafanya. Sasa wewe unajipitisha pembeni ya madhabahu, ndio tunapokwama. Usije hapo umebeba masufuria kwenye mifuko. Bwana asifiwe sana. La mwisho kwenye madhabahu inayofanyika, tunamaliza. Kwenye madhabahu kuna ibada. Ndio jambo la tatu. Bwana asifiwe sana. Kwenye madhabahu kuna nini? Kuna ibada. Mtu yoyote aliyemwamini Mungu ni lazima atambue kilichoko kwenye madhabahu. Na moja ya jambo ambalo lipo kwenye madhabahu ni ibada. Na ndio maana tuliona Yesu, tunayemjua mwenye madhabahu, tunayemwamini Kristo, haijalishi tunasukumwa sukuma kiasi gani, bado tunafanya ibada ya amani kwa Bwana. Ndoa zetu hata kama zina migogoro, tunasema katika ibada wewe ni Ebeneza. Magonjwa yajapotuzunguka, kwenye ibada tunamtazama Kristo. Wewe ndiye Mungu unayeponya, wewe ndiye Mungu unayeganga. Ibada inabadilisha utambulisho wa mtu. Kwenye ibada ulikuja ni dhaifu, Bwana anakuondoa ukiwa na nguvu. Kwenye ibada unaweza ukaja umekataliwa, Bwana anaachilia kibali. Bwana anabadilisha kila title katikati ya ibada. Wewe simama kwenye uwepo wa Bwana, title yako itabadilishwa. Ni swala la majira na nyakati. Watu waliosimama kwenye ibada kama Hana walibadilishiwa title zao. Watu waliosimama kwenye ibada kama Yakobo walibadilishiwa majina yao. Na leo mchana wa leo ndio ambacho Bwana anataka kibadilishe. Simama kwa miguu yako. Sauli alipojiconnect na madhabahu ya Samueli, ndipo punda wakapatikana na yeye akatawazwa kuwa mfalme. Leo punda wako watapatikana na utabadilishiwa jina. Mambo yako Mungu atashughulika nayo kwa sababu hukupita kando ya madhabahu. Waimbaji, njoo tuimbe kwa ufupi. Nataka utafakari mahali ulipo ili Mungu akafanye kitu ndani ya muda mchache sana. Nimemwamini Mungu aliyenipa huu ujumbe. Kama unataka kukutana na moto wa madhabahu ya hicho kitu unachokitafuta, songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Haijalishi ni kipi unakiona kimesimama. Unaweza kung'ang'ana kupita kando ya madhabahu ukiwa umebeba vifurushi vyako, haitakusaidia kuwaona punda. Haitakusaidia kuendelea kung'ang'ana kupita kando ya madhabahu huku ukiwa unalia. Haitakusaidia kuendelea kung'ang'ana kuwa nje ya madhabahu huku ukiendelea kupata maumivu. Dawa yako ni kuikumbatia madhabahu. Dawa yako ni kuambatana na madhabahu. Haijalishi unaona nini mbele yako. Sauli angeamua kurudi nyumbani bila kumsikiliza yule mtu wa Mungu, asingepata punda. Kuna watu wanasikiliza sauti zao na hawatawapata hao punda. Neno la leo likipita, hutakutana na punda wako. Hicho ndio unakisikia moyoni. Unahitaji uone punda wako, pita hapa madhabahuni. Nakupa nafasi ya mwisho.